Habari na Mandai TV. Watu 81 waripotiwa kunyongwa hadi kufa. Serikali ya Saudi Arabia imewanyonga wanaume 81 siku ya Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 3 2022, wakiwemo Wayemeni 7 na Wasiria 1 kwa makosa ya ugaidi na makosa mengine ikiwa ni pamoja na kuwa na imani potofu. Watu hawa jumla ya 81 walitiwa hatiani kwa uhalifu tofauti ikiwa ni pamoja na kuua wanaume na wanawake pamoja na watoto wasio na hatia. Uhalifu unaofanywa na watu hawa pia ni kuahidi utiifu kwa mashirika ya kigaidi ya kigeni kama vile Al-Qaeda na au this, huku baadhi wakisafiri katika maeneo yenye migogoro ili kujiunga na mashirika ya kigaidi, huku 37 kati ya raia wa Saudi ambao walipatikana na hatia katika kesi moja ya kujaribu kuwaua maafisa wa usalama na kulenga vituo kadhaa vya polisi na misafara. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameshtumu Saudi Arabia kwa kutekeleza sheria zinazozuia kujieleza kisiasa na kidini na kuikosoa kwa kutumia adhabu ya kifo ikiwa ni pamoja na kwa kushtakiwa waliokamatwa, ikiwa ni pamoja na washtakiwa waliokamatwa wakiwa wenye umri mdogo, lakini Saudi Arabia imekanusha shutuma hizo za ukiukaji wa haki za binadamu na kusema inalinda usalama wa taifa lake kwa mujibu wa sheria zake. Habari hiyo nimekuripotia ambayo inahusu kunyongwa kwa wanaume 81, sheria ambayo imewafanya haki za binadamu kuingilia kati suala hilo. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima.